Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama na amani iwe juu yenu ndugu zangu wa Tanzania. Al-Bahrain Group ni kituo ambacho kinachotangaza dawa kupitia kwa Dr. Musa Rajab Musa, kinachopatikana Ilala Machinga Complex, Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, tunapenda kukupeni taarifa kuwa sisi Al-Bahrain Group ni watu ambao tumebobea sana in deep ndani ya magonjwa yanayotokana na mdudu anayoitwa H. Pylori, kwa maana ulcers au vidonda vya tumbo sugu. Unapotaka kupata dawa ya kuponya kabisa matatizo ya vidonda vya tumbo sugu, basi fika Al-Bahrain Group tunaopatikana Ilala Machinga Complex. Sisi tunayo dawa ambayo inayotibu kabisa na kuondoa kabisa tatizo hilo la ulcers inayoitwa Belezage. Ni dawa ambayo tuna uzoefu nayo si chini ya miaka 18, 19 kwa wananchi ambao wana matatizo ya vidonda vya tumbo sugu ambao wana affect kama 15 zilizomo ndani ya miili yao, ambavyo ni visababishi ambavyo vinasababishwa na mdudu anayeitwa H. Pylori. Huyu mdudu H. Pylori ni bakteria ambaye anasababisha miguu kutokuwa katika hali isiyokuwa sawa. Kwanza mtu anaweza kuamka asubuhi unasikia ganzi miguuni, wakati mwingine ukasikia vichomi, wakati mwingine ukasikia kama miguu ina matatizo ya kukosa nguvu, unakuja kwenye gout. Gout wakati mwingine unaweza ukapanda kama kilima au unaweza kuwa unapanda kama ngazi kwenda kwenye gorofa ukajihisi kama una hemi, yani unakosa nguvu. Hata mtu akikwambia kimbia, unaweza ukashindwa kukimbia kwa sababu ya kukosa nguvu. Hii yote inasababishwa na mdudu anayeitwa H. Pylori. Na pia kupelekea kiuno kuwa na maumivu makali sana, kukosa nguvu, kunyanyua vitu vizito unakuwa unashindwa. Wakati mwingine haja kubwa unaipata kwa shida sana, inakuwa ngumu sana, au wakati mwingine unaweza ukaona haja kubwa hiyo hiyo inakuwa nyepesi mno. Na chini ya kitovu pia mtu akiwa na H. Pylori hupata maumivu makali sana na akawa anagumia sana na akawa anainama sana kwa sababu ya maumivu ya tumbo. Na pia dawa yetu Belezage inaondoa matatizo kabisa ya maumivu ya joto kali sana tumboni. Mtu anaweza kuwa na joto kali sana tumboni akiwa na ulcers. Na pia kila baadhi ya vyakula anapata tabu sana mgonjwa. Na matokeo yake hata ukienda hospitalini wanakuambia jilinde sana kutumia chakula hiki, kama kula mayai ya kuchemsha kwa sababu yale yana gesi. Kula maharage yana gesi. Dona ina gesi. Na baadhi ya vyakula vingine vingi tu. Na pia mgongo huchoka kwa muda mrefu. Mtu anaweza kuwa umekaa katika kazi yako, unafanya kazi kwa muda mrefu, ukajihisi kama kuchoka mgongo, unachoka na maumivu makali. Na pia katikati ya kifua na tumbo, uric acid huwa zinasumbua sana. Uric acid huwa inasumbua sana, na hayo baada ya kuwa imesukumwa na gesi. Na dawa ambayo inayoondoa tatizo la gesi na uric acid ni dawa yetu hii ya Belezage. Pia mtu yoyote mwenye ulcers, vidonda vya tumbo, wakati mwingine huwa anakuwa na wasiwasi nyingi sana na kujihisi kwamba hatuweza kupona kwa sababu kuna dawa nyingi anakuwa ameshatumia na haponi. Na pia dawa yetu hii Belezage inaondoa matatizo kabisa ya mapigo ya moyo. Mtu anaweza akawa amepata affect ya vidonda vya tumbo akasikia moyo wake unakwenda kwa kasi sana, akahisi kama ana pressure. Sasa unapokwenda kupima hospitalini, pressure lazima utaikuta, lakini inasababishwa na mzunguko wa damu kutoka tumboni, kwa sababu tumbo litakuwa lina joto kali sana. Sasa ile damu inapokuwa na pressure inasababisha moyo kupokea damu ambayo inazunguka kwa nguvu, alafu joto likiwa kali, basi ukienda kupima utaonekana kama una pressure. Lakini ukija kupata dawa yetu aina ya Belezage itaiondoa hiyo pressure na pia utapona vidonda vya tumbo, kwa sababu dawa yetu hii inamuondoa H. Pylori kwa masaa 12 tu, kwa sababu tumeifanyia research dawa yetu kupitia Buzuruga Mwanza kwa DMO wa pale. Wakati nimeipeleka Buzuruga Mwanza, Hii dawa ilifanyiwa check up pale, tukapata okay kwa DMO wa pale. Baada ya kupata okay, tukasafirisha sisi kwenda Magu, kutoka Magu tukaja Muhimbili Muhas. Dawa ikafanyiwa check up kupitia kwa wanyama wa kitengo cha tiba. Dawa hii ni dawa ya tiba asili, tiba mbadala, ni dawa ambayo ni ya mitishamba. Hii mitishamba imekusanywa kitaalamu. Wenzangu wengi hutumia tu unga wa miti kama kawaida, lakini mimi Dr. Musa niko tofauti na wenzangu kidogo. Yaani dawa hii baada kuwa imekusanywa miti yake na ikachanganywa, utafiti uliofanyika hapa kiundani kabisa katika kuiondoa gesi na uric acid, tumeichoma. Baada ya kuichoma tukapata jivu. Hata wakati niko nafanya testa hospitali ya Amana pale, niliulizwa na viongozi wa tiba asili, tiba mbadala kwamba mbona dawa yako ni jivu? Nikawaambia ndio, hii ni asili ya utaalamu wetu sisi Al-Bahrain Group. Hii ni dawa ambayo inatibu kwa muda mfupi na inaondoa kabisa H. pylori na maumivu yote yaliyosababishwa na vidonda vya tumbo sugu. Na pia dawa hii tumepata uzoefu mkubwa sana tukiwa Clouds. Tunaitangaza dawa hii kipindi cha Njia Panda, katika kipindi cha afya.com. Tunapomaliza Njia Panda, basi kwenye afya.com ndio tunaingia na sisi kuitangaza dawa yetu. Kwa maana hiyo, mitishamba ambayo iliyochanganywa katika dawa hii ni mitishamba ambayo pia inaondoa matatizo ya afekti zote zinazopatikana kutokana na mdudu anayeitwa H. pylori. Kwa hiyo dawa hii pia hata kama ulikuwa na maumivu ya kujisikia kutokuwa na nguvu mwilini, unajisikia tofauti tofauti, inakuweka sawa, utakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa Tanzania wenzangu, ninachokukumbusheni kwamba pia mtakapotaka kutupata sisi tunapatikana Machinga Complex Ilala hapa Karume, floor ya 3, kwa namba 0769 35 36, na pia tunapatikana kwa namba 0685 60 7744. Tunakuhakikishieni Watanzania kuwa Al-Bahrain ndio kituo pekee ambacho kinachoweza kuondoa matatizo ya asas. Kwa hiyo fikeni Machinga Complex, mtapata dawa za kuweza kuondoa matatizo yetu. Na walioko nje mikoani na nje ya nchi yetu huwa tunawatumia kwa utaratibu wa parcel kupitia kampuni za mabasi. Kwa hiyo ukishafanya malipo, tuna kuandalia dawa yako, tunaipeleka Shekilango au Mbezi kulingana na kampuni ya gari utakayokuwa umetuambia mwenyewe mteja kwamba nitumieni dawa yangu kupitia kampuni fulani, basi sisi tutakurushia serial number, utapokea serial number. Na tunajali sana wateja wetu kwa kuwaagizia dawa kwa wakati maalum. Hatuna tatizo la kuchelewesha dawa kwa mgonjwa. Tuko vizuri na tuko pamoja na Watanzania wenzetu katika hali ya kuondoa tatizo lao la vidonda vya tumbo sugu. Kwa hiyo utakapokuwa umeshapata dawa yetu, unaitumia ndani ya siku 6 kwenda siku ya 7 umemaliza. Kuna vikombe maalum tunavyovitoa sisi ambavyo wote tunasafirisha pamoja na dawa zetu ili wagonjwa wetu wasipate tabu ya kutumia dozi yao ndani ya siku ya 6 mpaka siku ya 7 wamemaliza dozi. Na pia tunapenda kufahamisheni Watanzania, ondoeni mashaka kabisa na ondoeni wasiwasi kabisa kuhusu kuponya tatizo la vidonda vya tumbo, kwa sababu kuna wengine wameshakata tamaa kwamba hakuna dawa za vidonda vya tumbo. Watu wanapata tu dawa za kawaida wanatumia, alafu baadaye inarudi. Hii haijirudii. Ukipona umepona. Kitu kikubwa tu ufuate utaratibu wa daktari atakavyokuwa amekuelekeza ili uweze kupona na uweze kuwa vizuri. Ndani ya miaka 20, 25 utakuwa uko vizuri. Karibuni sana Watanzania ili muweze kutumia dawa zetu na muepukane na dawa ambazo mtu ukitumia ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili au wiki mbili, wiki tatu, ugonjwa unajirudia. Sisi hatuko hivyo. Karibuni sana Watanzania muweze kupata dawa za kuweza kuponisheni.
Mwenyezi Mungu atakuwekeeni maisha yaliyokuwa ya raha, maisha ya kuwa na mfungamano mzuri na wenzenu bila kuwa na stress nyingi sana za kufikiria utaponea wapi. Karibuni sana Watanzania, muweze kupata dawa ya kuweza kuondoa tatizo lenu. Asanteni sana Watanzania kunisikiliza.